Okay, track ambayo inaenda kufuatia sasa hivi ni track yake anamuita Jocelyn akikwambia kwamba niite basi mpenzi uwe wangu. Ngoja nikamuulize mtu fulani hivi namuona mbele yangu, nita confession. Dada, mambo?
Poa.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Esther.
Okay, dada Esther, kuna nyimbo moja nataka kuniimbia hapa ya zamani hivi, then ukiipatia mimi kuna zawadi nakupatia, sawa? Ah, sikiliza. Okay.
Niite basi mpenzi wewe wangu, nikakutambulisha kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Oh, njoo.
Kama tiketi imeenda hivi, lakini siamini bado. Mimi najua ameotea. Okay, dada mzuri, dada Esther Jane, nataka uniambie msanii aliyeimba hii nyimbo anaitwa nani?
Sahau.
Umemsahau. Kwa hiyo kwamba hutaki kupata tiketi kabisa. Hebu kumbuka.
Chidi Benz.
Okay, asante kwa kujaribu. Ni mwanadada huyu hapo afahamike kwa jina la Esther, ameniambia kwamba ameimba Chidi Benz bwana, ni ya kweli. Hii track ya ameimba Jocelyn mwenyewe akwambia kwamba niite basi mpenzi ni wangu. Siku tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024 tukamatane eneo lile lile, ofisi ile ile au ukumbi ule ule wa Ima Professional Sound, lakini bila kusahau kwa mpini buku tatu tu unapata tiketi ambayo ni single. Wakati huo kapo unapata kwa buku 5 tu ya Kitanzania. So guys, wanakwambia kwamba niite basi mpenzi niwe wa kwangu ati.